Ni katika kijiji la Kimpara, tarafani Ituri, karibuni na kilomita 50 kufika ndani ya mji wa Bunia ambao ni mji kuu wa Ituri, na hapo ndipo nafasi ambapo kulikoripotiwa kaa ya kwanza ama hali ya kwanza ya magonjwa ya virusi ya Ebola. Wakahazi wenye hasira kisha kuangalia watu wengi sana kwa macho na Ebola na kuweka kwenye kituo hicho cha hospitali, wamesirika sana na kwenda lunguza hiyo kituo ambacho walikuwa wakiwekezwa ama wakiwekewa watu ambao wanaugua na hiyo magonjwa ya virusi Ebola. Kiongozi wa polisi wa hii mahali alikuja na kuongea na kusema kwamba hiyo sio kitendo kizuri ambayo wamefanya, maana kulunguza hospitali ni kitendo kibaya sana. Pia amesema hao watu ambao wamefanya kitendo na wakikamatwa watahukumiwa. Tufahamu kwamba Ituri ni nafasi ambapo kuna wa ADF nalo pia kuna mabandia wengi sana, ndio maana hiyo hospitali ambayo ilikuwa ikitunziwa ama ikitumiwa kuweka wagonjwa, hiyo kituo imechoma moto, na huku ambapo imechoma moto ni nafasi ambapo wakazi wengi sana walikuwa wakigua na hiyo magonjwa ya Ebola.
Et qui a fait qu'aujourd'hui, comme le jeune qui est décédé aujourd'hui est un jeune bien connu de la cité, et la famille et les jeunes, ses amis ont voulu transporter ce corps à la maison pour un deuil. Alors que les instructions pendant cette période de maladie à virus Ebola, l'instruction de l'autorité est claire que tout corps doit être enterré dans les normes liées à cette pandémie.
Mimi ni Innocent Banza, 7 Media, Congo.